Hello, nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe na Mungu aliye mbinguni. Nikufundishe leo kitu kidogo kinachosema gundua uwezo ulio ndani yako. Uwezo ulio ndani yako. Gundua uwezo ulio ndani yako. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa uwezo ndani yake. Kila mwanadamu unayemuona kuna uwezo wa kiungu ambao Mungu aliuachilia ama ameweka ndani yake. Kinachotutofautisha ni uwezo wa kugundua ule uwezo ulionao ndani na kuwa na muda mwingi au jitihada ya kutosha kuwekeza katika kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Nataka nikwambie siri moja kwamba ukifanikiwa kujua kilichoko ndani yako, ukagundua kilichoko ndani yako, ukakitumia vizuri kilichoko ndani yako, kimebeba baraka kwa ajili ya maisha yako. Gundua uwezo ulio ndani yako. Wengine kwa kuto kujua na kushindwa kugundua uwezo ulio ndani yao, shetani alifanikiwa ama amewahi kuchukua uwezo wao. Ndio sababu mnasikia watu wanazungumza habari ya kuibiwa nyota. Manake kinachoibiwa ni uwezo wa mtu, ni hatima njema ambayo mtu angeweza kuwa nayo, ni ujuzi alio nao, ni ubora alio nao, ni kitu cha tofauti ambacho anacho kinamtofautisha na wengine. Kwa watu wa ufalme wa giza wanaweza wakawahi kitu kilichoko ndani yako na wakaanza kukitumia kwa manufaa yao. Na watu wengi hata hivi leo kuna uwezo wao ambao umeibiwa na unatumiwa na watu wengine kwa manufaa ya kwao. Kwa mtu anakuta anaishi maisha ambayo hakustahili kuishi yeye. Kuna maisha ambayo Mungu alimkusudia tangu asili aishi, lakini kwa sababu ya kutokujua, kutokugundua uwezo ulio ndani na kuwekeza jitihada, muda wa kutosha, elimu ya kutosha, maarifa ya kutosha kwenye hicho kitu ili kiweze kuleta baraka na makusudio yaliyokusudiwa tangu asili. Adui amekuwa akiiba hivi vitu kwa watu na anatumia kwa manufaa yake ama kuwapa watu wengine ambao wamekubali kumwinamia. Nataka nikwambie uko uwezo ndani yako. Inawezekana wewe ni mfanya biashara, kuna uwezo wa kibiashara ambao uko ndani yako, lakini uwezo ili uweze kutokeza unahitaji ugundue uwezo ulioko ndani yako. Watu wengi wanafanya biashara lakini hawajui kwa nini wanafanya biashara, na hawajui wanatakiwa kufanya biashara kwa level gani, wanatakiwa kufika hatua ipi ya kibiashara. Kwa wanabaki tu kufanya biashara, lakini hajui kwamba yeye ni mfanyabiashara wa aina gani na uwezo gani akiongeza kwenye biashara yake, uwezo wa kiufahamu, uwezo wa kiakili, uwezo wa kifedha. Kuna maarifa ukiongeza katika hicho kitu unachokifanya kinaweza kikakupa matokeo makubwa sana na baraka kubwa kabisa. Kama unaamini sema amina. Nataka nikwambie uko uwezo ndani yako. Jambo la kwanza, kuna uwezo ule wa asili ambao bado haujachochewa. Unaona, Paulo anamwambia Timotheo, usiache kuichochea karama ulioipokea kwa kuwekewa mikono. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na karama fulani, lakini ile karama ili iweze kuleta matokeo halisi inahitaji kuchochewa. Mtu anaweza kuwa mfanyabiashara, lakini ili aweze kuwa mfanyabiashara ambaye atapata matokeo halisi yaliyokuwa yamekusudiwa kwenye biashara yake na kwamba apate faida ambazo zilikusudiwa kwa ajili ya maisha yake, kuna uwezo zaidi, kuna namna anahitaji kuchochea.
Ili mkulima afanikiwe zaidi kwenye kilimo, kuna namna anahitaji kuchochea. Ili mtumishi afanikiwe katika utumishi wake, kuna namna anahitaji kuchochea. Ili mchungaji afanikiwe katika kanisa lake, anahitaji kuchochea. Ili mwalimu afanikiwe katika ualimu wake, anahitaji kuchochea. Kuna uwezo uko ndani yako, ni lazima ukubali kuutoa, ukubali kuudhihirisha, ukubali kuugundua. Na huu uwezo, bahati mbaya sana, hauwezi ukatokeza kama wewe umelala. Uwezo huu unatokea pale ambapo wewe mwenyewe utaanza kufanya bidii, na vile unafanya bidii, ule uwezo unatokeza, ile neema inatokeza, ile nguvu iliyoko ndani yako inatokeza. Unajua, kuna matukio mengine hatujakutana nayo leo na hatujui kama tuna uwezo wa kukabili yale matukio wakati tutakapokutana nayo, lakini uko uwezo ndani ya mwanadamu ambao huwa unatokea ili kumsaidia kukabiliana na tukio ambalo limetokea mbele yake. Sasa unaona mtu mwingine akikutana na changamoto, labda mwingine anadaiwa, ana madeni kila mahali, madeni ni sehemu ya maisha yake. Anafika hatua kwa sababu ya kuzidiwa na ile nguvu ya madeni na ile roho ya madeni, anaamua kujinyonga. Kwa hiyo unaweza kuona uwezo wa kukabiliana na ile shida ya madeni ulikuwa uko ndani yake, lakini kitu ameshindwa ni kugundua ule uwezo ulioko ndani yake. Na nikwambie mpendwa, unaweza ukawa unakutana ama unapitia changamoto fulani, lakini nataka nikwambie uko uwezo ndani yako ambao ukitokea unakusaidia, unakuback up kukabiliana na changamoto yote ambayo unakutana nayo, kukabiliana na shida yote ambayo unakutana nayo, kukabiliana na gumu lolote ambalo unakutana nalo, kukabiliana na upinzani wowote ambao unakutana nao. Nataka nikwambie, haikuwa kitu rahisi sana kwa Daudi kumkabili Goliati, lile jitu ambalo limefanya vita tangu ujana wake. Haikuwa jambo rahisi kwa Daudi, kijana mdogo wa miaka 17, kwenda kupambana na Goliati, lakini ulikuwepo uwezo ndani ya Daudi. Lakini Daudi alifanikiwa kugundua uwezo ulio ndani yake, na Daudi alitumia reference ya matukio ya nyuma, akatambua kwamba kama siku ile simba alipotokea, hakujua kama alikuwa na uwezo wa kumkabili simba, akakabiliana naye akamshinda. Siku ile dubu alipotokea, Daudi hakujua kama uko uwezo ndani yake wa kukabiliana na dubu. Sasa anapotokea Goliati, kwa kuwa Daudi alifanikiwa kumshinda simba pamoja na dubu, akaona vile vile kama nilivyoshinda wakati ule wa dubu, wakati ule wa simba, ninaamini kuna uwezo utatokea wa kukabiliana na Goliati. Nataka nikwambie, haijalishi ni changamoto gani unakutana nayo, ni shida gani unakutana nayo, ni jaribu gani unakutana nalo, nataka nikwambie uko uwezo ndani yako wa kukabiliana na hiyo changamoto. Bwana na aufunue huo uwezo ulioko ndani yako, audhihirishe huo uwezo ulioko ndani yako, akuonyeshe uwezo ulioko ndani yako. Unajua kuna mahali unaweza ukapita hata we mwenyewe ukashindwa kuelewa nilipita pale namna gani. Haikuwa rahisi sana Daudi baada ya kuona Goliati ameanguka. Nafikiri Daudi atakuwa alipagawa akijiuliza ni nini kilichofanyika mpaka Goliati ameanguka. Lakini ule uwezo uliokuwa ndani yake wakati wa tukio ulitokea. Usiogope matukio yanayokupata, usiogope magumu yanayokupata. Mengine yanatokea ili yafunue uwezo ulioko ndani yako. Uwe tayari kuufunua uwezo ulioko ndani yako. Kinachowafanya watu wengi washindwe kufunua uwezo ulioko ndani yao, jambo la kwanza ni kukosa roho ya uthubutu. Lakini jambo la pili ni kuogopa, hofu na mashaka. Lakini jambo la tatu ni kukosa imani.
Lakini jambo la nne ni kushindwa kuwa na kumbukumbu ya nyuma. Kwa hiyo ukitaka kugundua uwezo wako wa sasa katika hayo yanayokukabili, jambo la kwanza, hakikisha unashinda hofu na mashaka. Weka hofu pembeni, weka mashaka pembeni, weka wasiwasi pembeni. Hata kama jambo ni gumu kiwango gani, bado Mungu aweza kukusaidia, maana uko uwezo ndani yako ambao bado haujaonekana, na ulikuwa unahitaji hilo tukio litokee ili huo uwezo ulioko ndani yako utokee. Kwa usiogope, amini kwamba uko uwezo ndani yako wa kukabiliana na chochote ambacho kinatokea mbele yako, kwa sababu wewe haukukipanga kije, kimekuja chenyewe. Amini kwamba uko uwezo ndani yako, sababu Mungu alipomtengeneza mwanadamu aliweka uwezo ndani yake wa kuyadhibiti mazingira, wa kudhibiti changamoto, wa kudhibiti magumu, wa kudhibiti maadui wanapotokea. Kwa usiogope, kwa uwezo uko ndani yako. Unanielewa? Mungu wa mbinguni akubariki. Nilitaka tu kidogo nikupe ufahamu wa jambo hili. Ubarikiwe na Bwana. Amen.